Nipo na mheshimiwa hapa. Ndugu, habari za uzima?
Salama tu, kwema kabisa.
Mimi namshukuru Mungu, sio wewe?
Salama kabisa.
Mbona kama una furaha furaha?
Furaha tu bado Dar es Salaam Africans inanipa furaha.
Kwa nini nakupa furaha Young Africans?
Ni kikosi kizuri.
Kuna kikosi kizuri?
Kikosi kizuri kabisa.
Una kikosi kizuri wewe, bora kama vile sikuelewi bwana. Mnaenda kucheza na Al Hilal ya pale Sudan. Mchezo kwanza unatazama vipi?
Utakuwa vizuri kabisa sababu Nabi anafanyia marekebisho katika forward line. Yanga tuna matatizo dakika 45 magoli kupatikana kwa tunatengeneza nafasi lakini ufungaji kwa shida.
Uoni labda hii shida ya kuonekana kipindi cha kwanza amfanyi vizuri, uoni labda hili ni tatizo?
Ni tatizo, lakini Nabi analifanyia kazi na pamoja na huyu hapa Fredrick Kaze, mambo yatakuwa vizuri kabisa.
Kwa hiyo tutegemee ushindi siku ya Oktoba 8.
Sio chini ya goli 3.
Ile sio notable.
Sio chini ya goli 3. Kama watu wamepiga goli 9 mechi mbili, hatashindikana yule pale.
Unaweza kuniambia hizo goli 3 anatia nani?
Fiston Kalala Mayele, Stefano Ziki na Faisal Toto.
Mayele tena?
Tena anatetema kama kaida yake.
Mzee wangu pale ameniambia kwamba huyo Mayele ashikiki.
Yule ni Haaland mwenye rasta. Anaitwa Haaland mwenye rasta.
Huyu ni shabiki wa Yanga ananifananishia Fiston Kalala Mayele na Haaland. Haaland ni mchezaji mshambuliaji kutoka pale England, anacheza katika klabu ya Manchester City. Kwa nini umemfananisha Haaland na Fiston Kalala Mayele?
Watu kuliona goli.
Kwa hiyo
Nafasi moja goli moja. Sasa na Haaland.
Tumeona goli ngapi hapa anakosa Fiston Kalala Mayele? Mechi iliyopita ile mlikuwa mnapiga na Azalani pale mpaka Nabi anainuka anamwambia vipi wewe kijana?
Bwana, kumbukumbu zako rafiki yangu kwenye kupiga hat-trick cha Champions League nani Fiston Kalala Mayele?
Ameshinda ndiyo goli 3, mechi mbili ana goli 6.
Goli 6.
Lakini kuna nafasi kibao 8 nafasi 5 anashinda nafasi 2.
Hakuna. Mayele mtu mwingine rafiki yangu.
Kwa hiyo tutegemee ushindi siku hiyo.
Ushindi wa kutosha kabisa.
Lakini kwenye mpira siku zote lolote linaweza katokea.
Hadi kitokea ndio mpira, lakini bwana Dar es Salaam Africans mwaka huu tunajiandaa, tuna kikosi bora. Champions League moja kwa moja hadi robo finali.
Kuna ujio mpya hapa wa afisa habari wenu mpya Ali Kamwe. Ni kijana mdogo huyo. Hebu tuzungumze kidogo kwa Ali Kamwe. Wewe kama mtu mzima kidogo, unaona kabisa Ali Kamwe viatu alivyovaa ni vikubwa. Yeye mwenyewe ni umri wake ni mdogo.
Yule bwa mdogo anaweza. Ile vile viatu sawa sawa size yake vinamtosha, ataitendea haki Yanga. Tunamkubali.
Kwa hiyo nani hapa kidogo Manara atupishe kidogo.
Manara yule ni afisa mhamasishaji. Ali Kamwe ni msemaji wa Yanga, amechukua nafasi ya Bumbuli.
Lakini kwa tetesi za chini ya kapeti ni kunongoneza kidogo. Asisikie mtu mwingine. Wanasema kwamba Manara ndo basi tena Yanga.
Basi tena Yanga vipi?
Yaani yeye Manara ndo yupo kabisa pale.
Basi atarudi.
Nakupa hiyo.
Atarudi.
Anaenda, yani Manara anaachana kabisa na mpira.
Hakuna. Wenyewe TFF walianza kupunguza adhabu milioni 20, hasa milioni 10, itafika milioni 5, itafika milioni mwisho ataachiwa. Manane boni iya iya.
Manara boni?
Boni iya iya, mtoto wa mjini ataachiwa tu.
Kipindi cha Ali Mayai anacheza mpira, wewe ulikuwa na umri gani?
Mimi na kama miaka kama 30 hivi, 30 au kwenye 28 30.
Mzee mwenzangu uniache kidogo. Ali Mayai.
Mimi naitafuta miaka 50 shehe. Usinione hivi.
Ali Mayai anacheza mpira miaka 30.
Nakwambia kati ya 25 30. Ali Mayai Tembele.
Hebu niambie hapo Ali Mayai na mzee mwenzangu hapa, umri wake unavyotazama tu unaona haya anayoyasema Ali Mayai kipindi anacheza mpira yeye ana miaka 30. Kwa hiyo niambie wewe na Mayai mkubwa wewe.
Mimi mkubwa shehe. Ali Mayai afika miaka 50 au 45. Angalia.
Sibidi kidogo nichekeche kichwa changu kidogo hapa.
Chekecha.
Anaweza kana 45 yule bwana. Anaweza kana 45.
Afiki.
Hata 45.
Afiki.
Mzee anasema?
Afiki hata 45.
Kwa nini afiki?
Afiki Ali Mayai juzi tu kacheza mpira hapa.
Juzi tu.
Anacheza mpira juzi sio tatizo bwana.
Sasa alicheza na miaka 40.
Nimepewa jibu zito sana.
Kwa sababu mchezaji hapa Tanzania kwa miaka ya nyuma aliocheza umri mdogo kabisa alikuwa anaitwa Ali Yusuf Tiga na alicheza mpira ligi kuu na miaka 17.
Tiga na Lukinja ama?
Sasa yule Ali Mayai amecheza mpira yuko kwenye miaka 18 20.
Kwa hiyo kuniambie Ali Mayai hakucheza sana mpira.
Hakucheza Amecheza muda mfupi sana.
Amecheza mpira muda mfupi sana.
Hapo kaacha mpira huko mpira anaujua.
Ameacha mpira?
Mpira anaujua
kama Ahmad Amasha.
Amecheza mpira?
Kama Ahmad Amasha mchezaji wa zamani.
Umenikumbusha mtu mmoja hatari sana Yanga huyo. Masha huyo.
Beki tatu haijatokea mpaka leo.
Yupo.
Mkapa.
Beki tatu yupo.
Kwa kuitendea haki kabisa.
Yupo.
Sawa, lakini mimi sijaona kama nani Ahmad Amasha.
Mimi nimeona sasa.
Nani?
Sio pale jirani zenu.
Shabalala mgonjwa TB kila siku matibii tu maboko kila muda bwana.
Shabalala
Mchezaji hata kilo 20 afiki.
Unajua
Kilo
Hata kilo 20 afiki mchezaji.
tunazungumza sisi sio
Shabalala kilo 20 hana?
Haya itoe wapi? Aitoe wapi? Shabana na mimi wewe hata mimi.
Shabalala mchezaji wa kawaida.
Wa kawaida sana.
Uweze
Namba 3 tunaoitegemea Taifa Stars.
Unajua timu ya taifa, unapochaguliwa timu ya taifa sio maana yake kwa wewe unajua, ni bahati tu kuwekea jua nyota basi.
Kwani Mchimbi alikuwa anajua?
Mchimbi bwana amekwenda Taifa Stars.
Mchimbi. Huyu alikuwa Yanga.
Alikuwa anajua.
Nikuulize wewe.
Ndio hivyo, ndio bahati tu.
Kwani kwa Yanga tatizo?
Kwani
Wala sio tatizo.
Ila
Unaweza ukawa Yanga bahati, watu wanaitwa na binamu zao pale.
bahati.
Kama huyu ameletwa, huyu aliotoka jiani sijui nani huyu wa Simba. Kaletwa na kocha yule shemeji yake. Sasa utasema anajua. Yule mjomba wake.
Na yule na akakimbia maisha magumu ugali na utumbo. Wamepumzika sana ugali na miguu ya kuku. Lazima akimbie mzuri.
Lakini kwa maelezo ya mshambuliaji wa Simba, yeye ameondoka pale, amesema kwamba amevunja mkataba tofauti na makubaliano yao kati ya uongozi wa klabu ya Simba na yeye mwenyewe binafsi. Miongoni mwa vitu ambavyo alivyoviorodhesha yeye alivyokuwa anavihitaji, kwamba yeye alikuwa anataka akae kwenye chumba cha peke yake.
Ndio.
Na kingine alikuwa anataka akabidhiwe nyumba yake. Na kingine alichokuwa amekiorodhesha alikuwa anatakiwa apatiwe usafiri wake wa kujitegemea.
Sasa yule
Baada ya kuona hivyo sasa hivyo vitu havikuwepo, akaona bora yeye avunje huo mkataba. Ndio maelezo ambayo yeye aliyoandika kwenye kurasa wake wa Instagram.
Yeye akitaka maisha kama yale maisha ya wachezaji Yanga kule Kigamboni Ai, maisha mazuri kweli kweli.
Kwani Yanga aliishi maisha?
Wewe ushafika Kigamboni?
Kigamboni mwisho wa Dar es Salaam.
Kule shehe kama nini, kama Marekani shehe.
Wanapaita Afric Town.
Ndio basi ndio maisha ya kule.
Lakini kila siku tunaona Yanga wanakaa kwenye nyumba ya wanne wanne.
Ifi wewe maisha ya ghorofa unajua? Partition zinazijua? Basi ndio maisha ya kule. Yaani ukakaa kwenye ghorofa msionane, kila mtu na maisha yake.
Mzee wangu kidogo Dejan.
Unasema?
Dejan una kuondoka Simba pale.
Huyo. Wewe unasema kavunja mkataba kwa sababu ya yale yote waliokuwa wameainisha hawakumfanyia. Sasa hawakumfanyia kwa sababu una hakidhi haja na klabu. Hivi mambo yale kama wangefanya huyo mchezaji wao nani huyu wanamtafili. Kama ingekuwa ndio yeye wangekosa kumtimizia, yani hana faida na klabu.
Kwa hiyo Simba walikuwa sahihi.
Walikuwa wako sahihi. Yule kaletwa pale na mjomba wake, sijui shemeji yake sijui.
Ambaye mjomba wake ndo nani sasa huyo?
Yule kocha aliondoka.
Kocha aliondoka. Yule alikuwa kocha amesajiliwa pale kwenye klabu ya Simba, baada ya kuona naye hamfai, kocha akaondoka, kabaki.
Kwani yule mchezaji kamleta nani? Kwa wewe?
Uongozi wa Simba wanasema kwamba yule ameletwa kwa uongozi wa Simba.
Hapana, hayo ni maneno tu, lakini yule kamleta. Wewe wa Simba umemuona wapi mchezaji yule?
Nilipata bahati ya kusikia neno moja la afisa habari na mawasiliano klabu ya Simba Ahmed Ali, amesema kwamba Dejan amekuja pale kwa usajili wa uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi.
Anajua. Unasikia? Sikiliza ndugu yangu, hayo ni maneno. Unajua mimi nataka nikwambie usajili wa Tanzania. Kwanza asajili kocha. Isipokuwa kocha akiwa na mchezaji wake akimleta atakuja naye kweli. Tena anaweka masharti. Mkitaka mimi timu yenu nifundishe basi niwe na mchezaji fulani. Na kweli yule kamleta pale, yule Simba sio chaguo la viongozi yule mchezaji. Na ndio maana utokaji wa kocha sisi tukajua yule hana maisha pale. Na kweli ni vile vile.
Kwa hiyo wanataka kuniambia leo Dejan ameondoka, kesho na kesho kutwa anaenda kule kule alipoenda kocha wake.
Kule kule. Yule kocha amekuja kumdhalilisha tu yule.
Kwa hiyo Dejan hamna kitu kabisa.
Lakini light kama ingekuwa Dejan mpira wake mkubwa. Unaona? Kocha wake angeondoka na wale angebaki, wangemtimizia masharti yote ambayo wamekubaliana.
Lakini alikuwa afungi yule.
Na wamemleta kwa kazi ya kufunga. Sasa kama afungi kwa kazi gani?
Ndugu, mbona kama vile
Wewe mke unamleta apike, yani unapika usiku ndugu yako kwa kazi.
Yule mzungu alikuwa anauza chai Zanzibar. Wamemchukulia huko. Habari ndio ujue.
Mzungu alikuwa anauza chai Zanzibar.